Siku ya jana rapa Wakazi alisababisha mjadala mkubwa sana kutokana na maoni yake, ambapo kupitia tweet yake aliandika, kuna tofauti kati ya umaarufu na ubora wa musicians. Being popular doesn't necessarily translate to being the best. That being said, nakubali kuwa Diamond Platnumz is top 3 in popularity, ila kwa ubora artistry that is the reach. Kuna watu wanaopiga mwingi zaidi yake. Sasa Wakazi aliandika hivi baada ya Diamond Platnumz kudai kwamba yeye ni msanii wa tatu kwa ukubwa barani Afrika, akimaanisha kwamba baada ya Wizkid na Davido yeye ndiye anayefuatia. Sasa leo mtangazaji wa Wasafi FM MBABA ame challenge hiyo kauli ya Wakazi na akaandika, kaka, nijibu maswali mawili tu. Diamond Platnumz kajulikana Afrika na dunia kwa kitu gani? Mbili, unaweza kuwa mkali na usijulikane. Kwa hili hapana, drop your numbers and records za hao wasanii wako bora na tupitie numbers za Diamond. Numbers don't lie. TZ sasa hivi hatuna muda wa kujua nani ni nani TZ. Let's focus kuteka Afrika na dunia through Bongo Flava. Wakazi akaja kujibu hapa akimwambia, kaka, mbona watu wamepanic sana, kuna nini? Hayo maswali uliyouliza yanahusianaje na hiyo tweet yangu? Sio tu Naseeb, bali tunafurahia wasanii wetu wote wakifanya vizuri na hasa wakipiga hatua za kihistoria. Ila hiyo isifanye tushindwe kusema ukweli. Naseeb kasema yeye ni top 3 in Africa. Wapo ambao wakakubali na wapo waliobisha. Nimechambua na kuweka vitu in perspective na kudhihirisha makundi yote yapo sahihi kwa mtazamo wao. Shida ni nini? MBABA akaja kujibu comment hii akisema, huwezi sema hii tweet haimuhusu Chibu na huku umemtaja. Ndio maana na mimi siegemei upande wowote, ila kama hayo maswali yangu mawili ukiyajibu utata utaisha. Wakazi akaja kusema, hata hujaelewa nilichomaanisha hapa. Haya, moja, yeye ni mwanamuziki, asilimia kubwa anatambulika kwa hicho, ila umaarufu wake kwa kiasi kingine unatokana na mambo mengine. Watu waliosikiliza rap wanamjua Jay-Z kama mume wa Beyonce. Hata mimi kuna watu hawajui muziki wangu, ila wamenijua kwa kugombea ubunge na wengine kwa kuandika hiyo tweet na zinginezo zilizo trend. Mbili, ndio unaweza kuwa mkali na usijulikane. Ni kitu cha kawaida sana. Kujulikana kunaletwa na mambo mengi, bahati, uwekezaji, timing, ukali na kadhalika. Ila narudi pale pale, hayo maswali hayana uhusiano na tweet na sioni yanasaidia nini. Naseeb ni msanii mzuri na mwenye mafanikio makubwa mno Tanzania na sasa nje ya Tanzania. Umaarufu wake unamweka top 3 Afrika na inategemea na siku, anaweza hata kuwa namba 1. Ila kwa ubora pia yupo juu, ila mimi sidhani kama ni tatu bora, maana nawajua wanaopiga mwingi zaidi yake, tano bora nakubali. MBABA akaja kujibu hapa, okay, tatizo lipo hapa, ndio nahoji. Kabla ya Jay-Z kukutana na Beyonce ulianza muziki na ndio muziki ulimfanya mpaka akampata Beyonce na deals nyingi akazipata through shina la muziki. Hivyo naamini huwezi kuwa maarufu bila main source moja ambayo ndio itafanya watu wakutambue. Diamond kajulikana na akawa namba 3 kupitia huo muziki. Bahati no, hicho na kipinga. Investment, mipango sahihi, management na personal efforts za msanii ndio zimemfikisha hapo. So kupitia hivyo vitu nilivyovitaja ndio wasanii wengi hawana, ndio maana yupo top 3. Na ni mwimbaji mzuri sana, ndio maana his first EP ngoma zake zote sasa hivi zinalia kitaa redioni na kukumbusha tu huyo huyo msanii ambaye si bora hapigwi kwenye media kubwa tatu, ila still watu muziki wake wanao na wanaosikiliza. Wasanii wangapi ngoma zake zisizopigwa hata redio ya mkoa anapotea. Watu wanasema oh, natetea sababu ni bosi wangu, but hapa tunaweka facts. Wakazi akaja kujibu, no one is hating anyone, stop that. Mimi mfano ni hate kwa kipi? MBABA akajibu, no, sijasema ume hate na naheshimu sana mawazo yako, sijasema una hate, tunajadiliana tu. Okay, Wakazi akajibu tena, namheshimu sana Diamond Platnumz, amefanya mengi sana na anaendelea kufanya, ila mi kuonekana kama nina tatizo naye binafsi kisa sijamsifia au nimeona kuna watu Afrika wanafanya zaidi, it's ridiculous. Pia ikumbukwe kuwa haya mawazo yangu sio sheria, hivyo unaweza kuyapuuzia pia kama hauafikiani nayo. Mimi ni mwanafunzi wa hii tasnia na nafuatilia mengi na sapoti wote, maana nataka kuona tunafika mahali kama Tanzania. So mtu hawezi kuona naongea tu bila sababu, au kakuta naongea kitu ambacho sikijui vizuri au sijakifanyia utafiti. Wakazi akaja kuweka comment nyingine tofauti na hii reply Hapa juu akasema, MBABA, hamna fact ulioongea, na bahati mbaya sipo hapa kubishana na kukuza vitu vidogo kuwa vikubwa. Yaani ulivyokataa bahati tu imeonyesha kuwa ni mgeni wa mambo. Bila kifo cha Biggie, Jay-Z asingekuwepo hapo alipo. Bila kifo cha Aaliyah, Beyonce alikuwa anasubirishwa. Sasa wewe endelea kusema bahati haihusiki. Na ndio ni kweli, mipango, mikakati, uwekezaji inahusika kufanya mtu afanye vizuri, na sio kuwa kila anayefanya vizuri basi ni ubora wa kazi. Muziki uanze au ufuate, still umaarufu utegemee muziki tu. Unaweza kuwa maarufu kwa upumbavu na vikafuata vitu vingine. Kwa hiyo wewe unaamini kabisa bosi wako ni mkubwa na bora kuliko Davido, Wizkid, Burna Boy, sio? Kwa umaarufu nampa ile, vingine tusitaniane. Tetea ugali, it's fine, ila don't talk to me about facts. Usitake nifunguke zaidi. MBABA akajibu hapa chini, mpaka hapo you're just writing stories. Point yangu jibu tu hayo maswali mawili, I think utakuwa umepata jibu. So Jay-Z pamoja na kifo cha Biggie na Beyonce, sababu ya kifo cha Aaliyah ndio akatoka. Come on, I say. So Jay-Z angekuwa bubu na Beyonce pia na wakapewa hizo nafasi baada ya vifo, nadhani wangetoboa. Walipatiwa nafasi na wakafanyia kazi. Diamond kutoka tu Tandale akawa anatajwa kwenye matuzo, anajaza uwanja through his talent. Mipango na uwekezaji ndio maana anazungumzwa all over. Sasa mimi hainiingia akilini unaposema kuwa Diamond hana lolote, ndio nikaweka wasiwasi hapo. Like sikutegemea mtu kama wewe utoe kitu kama hiki alafu unatoa mfano wa vifo kuwa baada ya kifo cha fulani ndio fulani alitoka. Ah, come on bro. Yaani Jay-Z katoka kisa kifo cha Biggie. Ah, Wakazi. Wakazi akajibu, wapi nimesema Diamond hana lolote? Hata hujui unachoongea. Kuwa na siku njema. Hapo ndipo Wakazi pamoja na MBABA wakawa wamemaliza wao kujibishana, lakini huu mjadala umevutia mitazamo ya mashabiki wengi kweli kweli. Yaani kuna comments kama zote hapa ambazo zinajadili hiki ambacho Wakazi pamoja na MBABA wanakizungumzia. Muda mfupi baada ya majadiliano hayo, kupitia Twitter tena, Wakazi akawa ameandika tweet hii akisema, wanasema ukweli unauma, hii imeuma sana, inaonesha hadi inapigwa simu za vitisho. Akaweka emoji za kucheka. Watu wamemjibu hapa, hivi bro, kazi yako ni ipi? Maana sijawahi ona ukifanya muziki, ila naona kazi yako ni kuhubiri, kusubiri watu wafanye, wewe udisi. Fanya wako tuone, achana na Bongo Flava, fanya hip hop yako tuone. Baadaye akasema hizi hapa album tatu zipo digital platform, unaweza kwenda kusikiliza. Yaani yule ambaye ameuliza anafanya nini, kamwekea album zake hapa tatu. Alafu huyu anasema kupambana Wasafi ni kazi sana kaka, wapendagi ukweli, wao wanaishi kwa uongo uongo tu. Hata interview yake ilikuwa imejaa uongo uongo. Huyu anasema mzee, achana na hizo mambo, dogo kaonyesha he's not yet matured, taarabu nyingi, this isn't hip hop. Nasib juzi alisema wananiongelea ili wa trend, ile kauli sikuielewa, leo ndo nimeelewa. Mzee, unapata tabu sana na maisha ya watu na hupati tabu na maisha yako, totally nonsense. Mwingine anasema alichoongea Wakazi ni ukweli, acheni ushabiki mandazi. Shida yenu mnafikiri kila mtu ni hater wa Mondi. Mziki wetu bado una safari ndefu. Jambo la kwanza kufanya kama umeamua kudanganya, tafuta ukweli mwingine unaoendana na uongo wako ili kulinda thamani ya utu wako. Fanya mambo yako brother, achana na maisha wengine, won't help you anything zaidi ya kujitengenezea chuki tu na watu wengine, which is bad. Dunia ya leo hakuna wasanii wanaoimba kama R. Kelly na Usher, au hii dunia ya kina Migos 69, Kodak, sio rap za kina Eminem, utagombana na watu bure. Anasema unaaibisha hip hop bro, cha ajabu huna hit song hata moja zaidi ya kuhiti umbea na uongo uongo mwingi sana. Aliyekudanganya kuongea Kiingereza ni kufanikiwa amekuharibu. Kama unavyoona watu wanamshambulia sana Wakazi, lakini Wakazi kwa wale ambao wamemfahamu au wamemfahamu hivi karibuni, Wakazi Twitter haijawahi pita siku habishani na watu. Yani haya ndio maisha yake na huwezi ona akitetereka, amekuwa ni wa hivi siku zote. Kwa wale walioko Twitter wanamfahamu vizuri, na kikweli achilia mbali watu kutoelewa ama kupingana naye, Wakazi ni mtu ambaye anafahamika kuwa knowledgeable, mtu mwenye maarifa mengi sana kuhusiana na muziki. Kwa wale ambao wamefuatilia kile ambacho wanakiandika wanaelewa hili kuhusiana na Wakazi. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na yote ambayo ameyazungumza Wakazi na MBABA alivyomchallenge? Niambie katika sehemu ya comment.